Unajua mapasta sasa hivi wameambiwa lazima wakuwe na certificate. Mimi sijui kama mnakubaliana, but mimi mwenyewe nakubaliana. Juu honestly speaking, tunaona kuna venye pastors wa majuu wao kuongelesha hadi una feel the love. Una feel appreciated. Ulikuwa single unatoka hapo una feel yes, you are in love with God. Juu kwanza wanaanzanga kwanza wale wa blacks wenye wanaanzanga Praise God church. Today I just feel like talking to somebody. Kwanza majina wanakuita, honey, God loves you. Sweetheart, God is thinking about you. I'm talking to you, babe. God is always there for you, darling, with you, pumpkin, cupcake. Alafu hadi message wanakuambia, don't you let nobody put you down. You deserve the best. I said you deserve the best. Is somebody feeling me? Is somebody feeling me today? You are feeling me? You feel blessed, sweetheart? Unasikia hata nyinyi mnasikia vizuri. But sasa wa Kenya, jameni, unasikianga ni kaa ni matusi. Hata huwezi enda Kiswahili service. Nakuja, oh, Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba wewe ni kondoo wa Mungu. Kwa hivyo nataka kuongea na nyinyi makondoo. Ageukia jirani wako umwambie wewe ni kondoo. Sio mimi, ni wewe. Mimi ni mchungaji. Wewe ni but kaa kuna kitu yunifurahisha ni nini? Ni wamama. They understand the language of their kids. Kwanza mothers, I appreciate who understand ile kitu yenye mtoto wake anasema. Kaa juzi nilikuwa nacheza na katoto ka jirani hapo. Kakasema akwatitita gutiti. Mama yake akasema, ah, usimpe. Nikamwambia, ai, kwani anataka nini? Soda baridi.